Fahyma ama VannyBoy ambaye ni mpenzi wa Rayvanny, lakini sio tu mpenzi, ni mama mzazi wa mtoto wa Rayvanny ambaye anaitwa Jaydan, ameweza kuzua gumzo mtandaoni baada ya kujitangaza kwamba yupo single. Sasa ameposti picha yake alafu akaandika "Break up with your girlfriend cause I'm bored now." Alafu kwenye mabano akaandika "single girl." Umeona eh? Kwa maana ya kwamba sasa hivi yupo single na hakuna tena mahusiano. Sasa unakumbuka juzi niliongea hapa nikasema speed ya Rayvanny kuposti picha za yule video vixen ambaye amemtumia kwenye wimbo wake wa I Love You imekuwa ni kubwa sana. Yaani kila siku anaposti zile picha na nini, na nikawa najiuliza hizi picha amepiga ni nyingi sana. Je, kwa Fahyma anazichukuliaje? Hata kama ni kazi, unaweza kuelewa kwamba kuna namna ile mwanamke anajisikia wivu. So kwa kile kinachoonekana kwamba pengine Rayvanny ana mwanamke mwingine mpya, na ndio maana hata Fahyma hapa ameandika kwamba "Break up with your girlfriend", kwa maana kwamba achana na mpenzi wako, nimeboreka ama nimechoka sasa hivi. Na mwisho wa siku amemalizia kwamba yuko single rasmi.
Da, aisee, unajua bado mambo ni yale yale. Yaani mara nyingi tumeshazoea kuona sasa hivi mapenzi au mahusiano ya wasanii yaani kudumu kwa muda mrefu imekuwa ni ngumu sana, yani ni wachache sana ambao tunaona mpaka leo wako na mahusiano, lakini kwa asilimia kubwa vijana wengi hasa mastaa mahusiano yao yamekuwa si ya kudumu sana, yani mafupi, mwaka mmoja miaka miwili yameisha. Kwa hiyo katika hili pia la Fahyma tunaona mwenyewe ameandika, lakini amefuta ile, ameondoa.
Amekuja kubadilisha, akaja kutoa ile single girl. And by the way, kitu kizuri ni kwamba nimeweza kuchat naye Fahyma, amenithibitishia hilo, ingawa amesema kwamba hayuko kwenye mood ya kuongea kwa sasa, lakini amesema kwamba wameachana, it's over, yani hivyo, yani it's over, hakuna tena mapenzi.
Na unajua mimi wakati nimeona hii posti nikafikiria kwamba Fahyma si mtu wa kuandika vitu vya uongo mtandaoni, yani sio mtu wa hivyo, sijamzoea. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa niliamini, na hata hiyo ule mfululizo wa Rayvanny kuposti hizi picha za ule mrembo mara nyingi sana, anaweza maybe akasema alikuwa na support ngoma, lakini si kawaida. Ametoa nyimbo nyingi sana hapa nyuma, lakini amekuwa si mtu wa kuposti vile. So pengine tayari ilikuwa haiko sawa ndoa yake ama mahusiano yake, tuseme mahusiano yake hayako sawa, na pengine kuna kisa kikubwa ambacho kimetokea.
Inawezekana kuna vitu vingi ambavyo Fahyma amekuwa akivivumilia kwa muda mrefu, lakini imefika point ameona kwamba hawezi tena kuendelea, au sio? Utakumbuka kwenye interview ambayo nilifanya na Fahyma aliongea akasema kwamba Ray anasumbuliwa na dada wengi wazuri, wanamsumbua sana, na kuna muda Fahyma akakiri kwamba huwa anaona kama Ray anamuonea huruma hivi kumwacha kutokana na ile pressure ambayo anaipata, watoto amini warembo wengi wanamsumbua na nini, na akakiri kwamba warembo hao wanaona kabisa ni wamemzidi, na ndio maana akasema kwamba mbali na hayo yote bado anamwamini Rayvanny kwamba atakuwa naye kwenye mahusiano, hawezi kumwacha na vitu vingine kama hivyo. Lakini imeweza kutokea la kutokea, na inaonekana kwa mujibu alichokiandika Ray yuko na mtu mwingine, na kama nilivyosema nimesha tena Fahyma amethibitisha kwamba wameachana, hakuna tena mapenzi baina ya wawili hawa. Nimeumia sana kwa sababu unaelewa hawa wamepata mtoto, unaelewa walikuwa tu sio watu wa kusema kwamba wanakutana na vitu vingine kama hivyo, walikuwa wanaishi pamoja, yani nyumba moja, na wana mtoto vile vile ambaye anaitwa Jaydan. So nadhani pengine kuna namna iweze kufanyika waweze kurejeana ama kurudiana.
Na unajua watu wengi naamini taarifa hii itawaumiza, hasa wale mastaa na watu ambao wanawafuatilia, kwa sababu kipindi kile ambacho ilivuma wameachana, watu wengi sana walikuwa wakiposti wakiuliza vipi, wakiombea isitokee, na watu wengi kipindi kile taarifa zile ziliwafanya washangae na hawakupenda. So utagundua kabisa kapo hii watu wengi sana wanaipenda, na pengine taarifa hizi kwa wakati huu pia zitafanya watu wengi washangae, na nategemea kuona labda yakiisha, kwa sababu unajua kama watakuja watu wakubwa ambao ni kaka zao, labda familia, wanaweza kukaa chini na kuzungumza, kwa sababu pia Fahyma kwa kina Rayvanny wanamfahamu, anafahamika kwao kule. Kwa hiyo tayari familia zao pia zina muunganiko, wanajuana. Kwa hiyo nadhani wanaweza wakafanya namna, kwa sababu tumeshuhudia mahusiano ya watu wengi yakivunjika, lakini kuna wakati anakuja wanazungumza watu na wanayamaliza. Kama imefikia, unajua kuna wakati nafika mwanamke anachoka, anasema basi hata iweje basi. Sijajua wao wamekosana kiasi gani hadi Fahyma akaamua kuandika vile, sijajua, lakini ninavyoona ambacho amekiandika kama vile kupanic mtandaoni, pressure.
Unajua zile, kwa hiyo wivu na vitu kama hivyo.
Lakini umezungumzia swala la yeye kufahamika kwenye familia. Nakumbuka kwenye interview alisema kwamba wazazi wa Ray ni watu fulani wa dini sana, unaelewa. Na ndio maana hata kuna vitu vingi Rayvanny amekuwa havifanyi kutokana na heshima ambayo anaionyesha kwa wazazi wake. Wamekuwa mbali na kwamba yeye ni msanii, lakini kuna vitu anamkataza, bwana usifanye hiki, usifanye kile. Umeona? Kwa hivyo hata Fahyma, mbali tuna kwamba anamfahamu, amekuwa akienda mara nyingi sana nyumbani kwa kina Rayvanny kulembea. Unaelewa? So hata hii swala la kuachana, nadhani pengine wazazi wanaweza wakaingilia kati na kusuluhisha watu wakarejea pamoja, kwa sababu sidhani kama ina make sense. Watu wameshazaa, wanaishi pamoja na couple yao ambavyo ilikuwa strong na nini, unajua hakuwa na misukosuko hapo katikati, mbali na kwamba kipindi kile cha mwanzo ilitokeaga hivyo, na nilimuuliza Fahyma kwenye interview akasema kwamba yeye ndo aliyezingua na Ray ikaonekana wameachana na nini. Unakumbuka kipindi kile Ray ameenda Marekani anaposti yule mrembo wake mpya, umeona. Kwa hivyo ikawa hivyo, lakini mwisho wa siku hakuwa ni mrembo wake, ilikuwa ni video tu ile, umeona. Na wakaja kutoa wimbo wao, na Fahyma alikuja kuongea kabisa exclusive kwenye interview ambayo nilifanya naye kwamba yeye ndo aliyezingua kipindi kile, na ndo hii ilipelekea Rayvanny aweze kumacha kwa muda. Na sasa tena wameendelea, leo tena wamekuja kuonesha kwamba wameachana, na kinachoonekana kwamba Rayvanny yuko na mwanamke mwingine, na Fahyma hapa anamwambia kwamba achana na mwanamke wako kwa sababu nimeboreka, umeona. Na ndio hichi kitu ambacho kimepelekea pengine kapo yao hii kuvunjika. Sasa najaribu tu kuvaa viatu vya Ray, ile pressure ambayo anapewa social media, kutafutwa na warembo kama Fahyma alivyokuwa anazungumza na anavyosafiri mara kwa mara na vitu vingine kama hivyo. Naweza kusema Fahyma kavumilia sana, unajua Yaani kuna namna fulani ya uvumilivu kidogo, yani pengine labda uondoke social media, ukae nje usione kinachoendelea, unajua vitu kama hivyo. Ni ngumu, sio jambo rahisi.
Yeah, ni kweli, lakini kitu kimoja ambacho ningependa kuzungumza, Rayvanny ni msanii ambaye ana mashabiki wengi, wanawake na wanaume, si ndio? Na warembo wengi wanampenda. Lakini unajua hata kama mpenzi wako ni msanii, labda anapiga picha na mashabiki zake wa kike au kama hivyo, kwako kama mke au mwanamke wa msanii si vema sana ukaichukulia serious ile, kwa sababu mpaka uthibitishe kweli huyu na huyu wana mahusiano kweli kabisa, huyu anatembea naye. Kwa wasanii kuwa na mashabiki wengi wa kike ni kawaida sana, na kweli kama mwanamke utaamua kuolewa na msanii au kuwa na mahusiano na msanii, vumilia mengi, vitu kama hivyo, kwa sababu yeye ni watu wengi wanamuona, wanawake wengi wanamuona, wengi wanampenda. Ni akili tu ya mwanaume, unajua. Kama wewe kweli utakuwa na uvumilivu na mume wako, utamvumilia kwenye kazi yake. Lakini kama umethibitisha kweli kwamba mumeo anakuchiti na wanawake wengi, mashabiki zake, kuna haki ya kulalamika na kukaa pembeni. Lakini tu picha labda au kusafiri sana, watu kumtafuta, mashabiki wa kike, ndio inaumiza, lakini unapaswa kuvumilia. Usikute sasa Fahyma katika hili amethibitisha pengine labda kuna mahusiano yapo kati ya Rayvanny na huyo mrembo, amethibitisha kwa sababu unajua ni kweli ni muda mrefu na anavumilia mengi mpaka ameamua kuposti kitu kama hichi. Ni wazi tayari kuna kitu amekithibitisha kwa asilimia kubwa kina ukweli.
Hii ni mitihani kweli kweli, na nimezungumza mwanzoni kabisa kuhusiana na Ray kuposti zile picha nyingi za yule bidada ambaye amefanya naye video ya I love you. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, unaona, na kuna muda watu wakawa wanazungumza sana, oh, wanaanza kumcompare yule bidada na Fahyma, umeona, na kuanza kumcriticize ama kumzungumzia vibaya mwanamke wa Rayvanny ambaye ndo Fahyma, na kumuona kama yule dada ana thamani sana, lakini wanasahau kwamba hii ilikuwa ni familia, na wanasema kwamba wapenzi wakigombana basi wewe kaa pembeni, unajua usipende kuingilia michezo kama hii, kwa sababu mwisho wa siku wanaweza kuja kupatana na mambo yakaisha. Yani still kuna room ya Rayvanny kuweza kurudi kwa Fahyma, unaelewa bwana, ingawa yeye kaweza kusema kwamba yupo single, ni single girl na nini, inawezekana ni jazba za hapa na pale, lakini kuna nafasi nyingine kuweza kusuluhisha na mapenzi yakaendelea.
Na umesema kwamba baadhi ya mashabiki wanamlinganisha Fahyma na yule mrembo kwenye ngoma ya Rayvanny. Nimepitia moja ya comment ya shabiki kwenye post ya Fahyma, ameandika, lakini kale kasichana kazuri kama kahindi walai. He he he, nakosaje bando? Kwa hiyo unaona kabisa watu wanakwenda kwenye post ya Fahyma alafu wanaandika wakimsifia yule mrembo kwamba ni mzuri kama muhindi. Unaona kabisa maoni kama haya kwa Fahyma na Mkata yanamuumiza kwa kweli.
Sawa tu tuseme kwamba pole kwa Fahyma, lakini tunaamini kwamba wanaweza wakakaa chini wakayamaliza na mapenzi yakaendelea, au vipi bana? Ndio tunachokiamini hicho kwa asilimia kubwa, kutokana na kwamba tayari wana mtoto na walishazoeana sana, na kila mtu nadhani pengine anatamani kapo hii iendelee kuwepo, au sio?
Uona mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Wewe vipi? Umeachana au bado uko kwenye mahusiano?
Kivipi yani?
Naulizia mahusiano yako yani.
Mimi bado mdogo. Under 18, under 18.
Wacha na 18.
Bado mdogo.
Bwana bwana.
Yaani mambo hayo
Sasa wewe unataja umri wa mdogo wako watatu yani.
hamna, mimi mambo hayo mgeni ndugu yangu. Au wewe uonaje?
Mimi mwenyewe mgeni.